Ukraine imekanusha kuwa na uhusiano na mtu anayetuhumiwa kujaribu kumuua rais wa zamani wa Marekani Donald Trump mara baada ya kubainika kuwa mtu huyo alikuwa ni mfuasi wa taifa hilo ambaye alikuwa anataka kuajiri wafanyakazi wa kujitolea wa kigeni kupigana kuisaidia nchi hiyo dhidi ya uvamizi wa Urusi. Maafisa wa Ukraine katika taarifa yao ya Jumatatu Septemba 16 mwaka 2024 wamesema kuwa hawakuwa na uhusiano wowote na mtu huyo ambaye anatuhumiwa kumshambulia Trump Jumapili, na wameishutumu Urusi kwa kueneza uzushi na propaganda baada ya nchi hiyo kudokeza kuwa kulikuwa na uhusiano kati ya jaribio la mauaji ya Trump na msaada wa Marekani kwa Kiev, Urusi ikisema kuwa kucheza na moto kuna madhara yake. Katika mahojiano na vyombo vya habari na machapisho kwenye mitandao ya kijamii yameonyesha kuwa mtuhumiwa ambaye amekamatwa, ambaye ni Ryan Routh mwenye umri wa miaka 58, anadaiwa kuwa mfuasi mkuu wa Ukraine na alisafiri kuelekea nchini humo mara baada ya uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Vielelezo vya uthibitisho na picha za mtuhumiwa huyo zimeanza kusambaa mtandaoni zikionyesha, ikiwemo picha ikimwonyesha akiwa na bango ambalo linaisapoti Ukraine. Huu ni ushahidi wa uungaji mkono wa Routh kwa Ukraine ambao umejitokeza haraka baada ya tukio la Jumapili la jaribio la mauaji ya Trump, ikiwa ni pamoja na picha yake ya mwaka 2022 akizungumza na Newsweek Romania mjini Kiev, ambako alikuwa ameweka hema na bendera za nchi zinazowakilisha wafanyakazi wa kujitolea waliofariki nchini Ukraine. Marekani haijazungumza chochote kuhusiana na tuhuma hizo. Taarifa za awali zilizotolewa zilisema kwamba Trump alikuwa salama siku ya Jumapili mara baada ya idara ya siri kuzuia kile FBI ilichokitaja kuwa ni jaribio la pili la mauaji dhidi ya mgombea wa urais wa chama cha Republican katika muda wa takriban miezi miwili tu. Uchunguzi unaendelea, ripoti zitakapoendelea kujiri tutaendelea kufahamishana. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo, mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata habari zaidi.